Huu ni ukweli wote wa kisheria. Hakuna mirathi, hakuna mlisi wa halali, na bado kuna vitu havijakamilika. Kutoka kwa Tiger.
Kwani mambo ya mahakamani yanachukua muda gani?
Muda mrefu tu mzee, maana kesi za kifamilia zina vipengele. Labda niwache muendelee na vitu vyenu visivyokuwa na maana.
Wewe una trend na vitu vyako pia. Sitaki kuharibia siku yako.
Mr. IT.
Niaje mzee baba?
Naona uko kwenye anga zako.
Bwana, ndo vitu vyangu hivi vinakuwaje? Kama kawaida. Shwari. Niambie.
Bana, sasa kuna jambo la kuongea la msingi sana.
Aha.
Hii ni baina yangu mimi na wewe. Kuna document za msingi sana ambazo nataka ziingie kwenye system. Unaelewa? Lakini ninachokitaka zionekane ziliwekwa kwenye system, yani ziko kwenye mfumo muda mrefu, isionekane kama tumeweka jana au leo. Hizo ni za msingi sana document ambazo zitanisaidia kwenye mambo ya makesi mahakamani kwa ajili ya mambo ya biashara. Kwa hiyo nimekuamini wewe. Nafikiri unaweza hiyo kazi.
Hilo jambo dogo. Hilo jambo kwangu mimi limeisha mzee.
Alafu kuna kitu kingine nataka tuongee. Nataka tuongee hii kiume, sawa? Wewe sasa hivi upo karibu na Belinda.
Sana sana sana.
Sasa kwa kuwa upo naye karibu, naomba yani ninachokitaka umtumie udogo. Kwa kuwa mimi na wewe tunashirikiana, chukua information zote unazoweza, atakapokuwa anakuambia vitu unavileta ili vitu tusaidie kwenye mchakato wetu. Ila wewe hichi cha kwetu usimueleze, sawa?
Kuhusu hilo bwana usijali. Aha, cha zaidi mimi nitaongeza ukaribu naye. Kwa sababu kuna vitu unavihitaji kutoka kwake. Basi usijali. Usijali, hilo jambo limeisha. Belinda ni mtoto wa kike, sawa bwana. Na ulichokiongea naona kama kina make sense. Alafu kwa ukaribu ambao niko naye sasa hivi mimi na yeye, chochote anaweza kaniambia. Hili limeisha. Kama kuna faida kati yangu mimi naye, hili limeisha mzee.
Tumeongea vitu hivi viwili. Document kuweka kwenye system na Belinda kumweka karibu.
Yote yameisha.
Yeah.
Hayo yote yameisha.
Pamoja basi.
Bana, mimi nipo hapa. Uje na lingine ndugu yangu bwana. Uje na lingine. Bwana, mimi kuna mambo napiga piga hapa. Fresh mwanangu. Poa poa.
Hey, mwanangu, nimezingatia tu tuhakikishe kwamba zile mambo hazilinki sehemu yoyote ile. Maana vile vitu.
Tiger. Ah. Mzee wa fashion. Kwa mwanangu wewe hakuna unachokijua zaidi ya kubadilisha nguo. Unatumia vitu vya umu au unaacha bili tu. Haufanyi kazi yoyote.
Anko, unataka ligi umeianzisha, mimi nitamaliza. Usije kuchukia. Nakwambia na kuheshimu.
Hii sio ligi, lazima nikwambie ukweli. Oa.
Fanya kazi mwanangu.
Bro, nimekuona. Hivi hamuogopi kinachoendelea?
Oh. Naona unaanza kuonesha udhaifu.
Sio udhaifu. Mimi nakuonea huruma wewe.
Wewe na anko ndio mnatoa nafasi kwa Happy kuwashinda nguvu.
Mimi nina ushahidi ambao utatumika mahakamani.
Huo ushahidi utakufanya uwe hapa tu, not power.
Huo uwepo utanisaidia kupata power na soon nitakalia kiti cha Selene.
Wala usijaribu.
Unataka kunifanya kama ulivyomfanya Selene?
Hey, tuache kuzungushana.
Sema kwa sauti usikike.
Sema unachokitaka.
Nataka niwe top.
No.
Not a chance.
Not without a fight.
Good. Sasa msijifanye kama nyie ni wanyonge sana, kama vita na iwe vita. Au tuanze kufanania na mmiliki wa hoteli. Ila sasa hakuna hata mmoja anaonekana ni mmiliki. Mnachokifanya hapa ni kushindana tu.
So, what's the game?
Simple, handsome boy. Tomorrow tutaona nani atashinda.
Kwa tunafanyaje?
Tumekubaliana hii ni vita wenyewe kwa wenyewe.
Now it's interesting.
Sasa hakuna kuongea tena.
Sasa hivi ni mwendo wa vitendo tu.
No more mess.
Inaonekana kuna episode nimeikosa hapa nini?
Hata hivyo napenda kuchelewa.
Hata wewe umechelewa bwana.
Okay. Hii ni nini?
Maelekezo mapya hayo.
Nilikwambia sister, napenda sana michezo.
No. Hapa sasa ndo tunaenda kuupata ukweli.
What?
Serene Hotel inapoteza pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuna idara tutaipunguza.
Upuzi tu.
Ndio ukweli wenyewe.
So mtazika idara gani sasa?
Wewe ndio unaelewa.
Kiukweli hakuna idara tutakayoitoa.
Mimi naangalia tu kila kitu kikifeli taratibu.
Msifanye hivyo sasa.
Mimi nimeshachoka. Huu ni mwendelezo.
Au
Kimya.
Ah bwana, msinifanye mimi kama mtoto.
Tufanye kazi kama mwanzoni. Hatuhitaji ushauri wa mtu.
Yes.
Tuone matokeo sasa. Ila msisahau kama mimi pia ni mlisi.
Mlisi?
Hapo cut. After shot.
After shot, kinachofuata hapo tege wala.
Shot, sasa unaendelea.
Hatimaye
Wewe na Anko ndio mnayempa nafasi Happy kuwashinda wengine. Ongea vizuri action.
Wewe na anko ndio mnaotoa. Sorry.
After shot.
Vita wenyewe kwa wenyewe.
So, kabla hujaongea wewe na utakiwa niongee mimi.
Kuna neno unaongea? Baada ya kumshika kidevu kuna neno anaongea huyo?
Mimi nitamwambia kwamba hakuna kuongea.
Anaenda kushika kidevu alafu tutaona nani hapa.
Anaambia tomorrow
Mimi naongea nini hapa?
Hapo anafuata nani?
Anko. Sasa
Belinda hakuna.
Belinda baada ya
Sasa msijifanye kama nyinyi ni sorry.
After shot hizo
Kwa nini asingepiga kama madaha hata aweke yani hiyo Anaweka miguu kwenye nini?
After shot.
Yani kama
Hapo kuna miguu si ndio ile inayofuata.
Ni hiyo nyingine. Twende action. Hapo ulikuwa ushaongea.
Hapo naanza good.
Yeah, good. Sasa msijifanye kama nyinyi ni wanyonge sana.
Twende action.
Good.
Anza baba.
Hii ni nini?
Okay. Hii ni nini?
Maelekezo mapya.
Nilikwambia sister. Unapenda sana ku
After shot action.
Nini? Okay, yes.
Sio kuchelewa.
Ah, yes.
Action.
Nilikwambia sister.
Wewe mnaangaliana.
After shot mimi
After shot.
Na tuone matokeo sasa. Si
Sema yes.
Nimeelewa.
Huyu aseme yes. Action.